Ni kila Jumamosi kuanzia time ya 8 kamili mpaka 10 kamili za jioni, unasikiliza Big 20 Countdown ya plus 255 Global Radio kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam, Goba the name Stewart George na Gama Girl. So moja kwa moja kama jinsi ambavyo tulikujuza, tutakuwa na my brother anaitwa Mex Cortez, au sio?
Yeah.
In the building right now bro, inakuwaje?
Shwari bro, niambie.
Mzuka mwingi.
Kama kawaida.
Mwanzoni kabisa first time ulikuwa unatumiaga Mexcana, if I'm not mistaken.
Yeah.
So what happened right now?
Ndio.
Nini tunasikia Mex Mex nini?
Hiyo nilitaka kuifupisha tu jina kwa sababu ilikuwa inaleta utata na ile kundi la kina Baghdad, ile Mexicana la Kavela.
Yeah, Mexcana,
Kwa sababu mimi hiyo jina la Mexicana nilipewa nilivyokuwa nacheza mpira shuleni.
yeah.
Umeona, nilikuwa goalkeeper nini, wakanipa hilo jina. Lakini hiyo ilikuwa tofauti na masuala ya mziki na nini. So nikaibeba kidogo kwa kipindi fulani hicho jina, alafu baadaye nikasema subiri niifupishe tu iwe kama Mex Cortez.
Au sio?
Yeah.
Ni mara ya kwanza tunakutana kwenye interview kama hivi nini, plus 255 Global Radio is the first time kwa yule ambaye atatutazama pamoja na kutusikiliza live right now, si ndio?
Yeah.
Inawezekana ni mara yake ya kwanza kukuona, sio mbaya au vipi, wala sio dhambi.
Kweli. Yeah.
Mi nilitamani utupe short biography kuhusiana na wewe. Wewe umezaliwa wapi, au sio? Eh?
Okay.
Umekulia wapi?
Ndio.
Lakini cha muhimu zaidi kutokana na muonekano wako, ilikuwaje mpaka ukaengage na music alafu kwenye rap music hasa hip hop?
Ah. Nimezaliwa hapa Tanzania 95 nimezaliwa hapa.
Huwezi amini.
Umeona eh. Lakini wazazi wangu sio hapa. Wazazi wangu ni wanatoka Sri Lanka.
Ah.
Ni kisiwa ambayo iko chini ya India.
Yeah man.
Yeah. So 95, then baadaye tukarudi kule kidogo. So childhood yangu ule utotoni kabisa ile nimespend kule mpaka napofika miaka kama 8 hivi, 2003 ndo nikuja Tanzania kwa mara ya kwanza, yani ndo ile nimekuwa ndo najielewa ndo nakuja hapa.
For real. Yeah man.
Yeah, so sijui Kiswahili, sijui Kiingereza, najua kilugha chetu tu cha nyumbani yani.
Kama nakuona.
Sasa sijui kama utaamini lakini ndo hivyo.
Yeah man.
Yeah, so nimeanza primary school hapa, secondary nini, nilikuwa nakaa Msasani, mpaka leo nakaa Msasani actually, lakini nyumba tofauti.
For real.
Kwa hiyo nilikuwa naishi Msasani mwisho ulikuwa Uswazi, unajua.
Yeah man.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunacheza mpira sana washikaji ambao nakutana nao nini. Kwa hiyo ndio imenifanya hata lugha yangu ya Kiswahili imekuwa vizuri. Umeona?
Ah.
So cha kushangaza pia kurap, nilianza kurap kwa Kiswahili before hata Kiingereza.
Yeah man. Acha utani. Ah, so kweli.
Ndo amini hivyo. Umeona, nianza Kiswahili then baadaye ndo kwa kuwa nimeenda secondary school, nienda Mzizima pale. So nikaona kwa nini nisi mix up.
Yeah.
Unajua kuna beauty fulani inapatikana ukiweza kumix Kiingereza na Kiswahili. Yaani kuna maneno fulani ya Kiswahili ambao kwenye Kiingereza kipo, kwa unaweza ukacheza nazo ikawa kama wordplay fulani hivi, yani watu wakasema ah mzee.
Bilingual mnaita. Inaleta ladha.
Kwa nikaamua niwe bilingual rapper.
For real.
Yeah. So yeah.
Ndio ilivyokuwa hivyo.
Oh, yeah. Na pia kuingia kwenye rap game ni kwamba kuna watu wa Tamaduni Music wani inspire sana, One the Incredible, Nikki Mbishi, Stereo, Songa, etc.
Yeah.
Yani.
Au sio?
Yeah, nimewasikiliza sana ndo walioni inspire na mimi nafanya game sasa hivi.
So what about your family? Wana support hicho ambacho unakifanya? Unaona ni poa yani au unayeyusha?
Mwanzoni nilikuwa naifanya kisirisiri kwa kweli.
Yeah man.
Nilikuwa naifanya kisirisiri kwa sababu wanataka, unajua shule pia uende, umeona. Kesa uzuri mwene kwa mtu fulani yani very, very, yani mjanja yani najua kufaulu yani.
Yeah. For sure. Ah, skuli zilikuwepo.
Unakuta somi na najua kufaulu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nafanya kisirisiri, then baadaye wao wenyewe wakaona mitandaoni inaongelewa yani inaongelewa videos zinavuja nini nini, naomba kumbe unafanya hivi issue hivi.
Yeah. Yeah.
Umeona? Nikamwambia nafanya bwana, afu huku naogopa, si unajua. Lakini wakasupport wakasema no, you can do it.
Yeah.
Yeah, just make sure, unajua.
Good enough, good enough.
Yeah. Sema haina shida. So I'm here man.
Sounds good. Ebana, Tema Yai Nation in the building, ladies and gentlemen. Au sio? Lady T.
Yeah. Eh bana, mimi nimefurahi kumuona Mex
Yeah.
Yeah.
today, lakini pia kuna vingi vya kumuuliza, lakini ningependa kuanza na machache.
Yeah.
Kuna ngoma yako mpya hapa inafahamika kama Rubber Bender.
Ndio.
Yes, I like the idea.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya rappers ambao wako tofauti na marapa wengi wa Bongo. Kwa nini?
Labda nikuulize wewe ambaye umeniona tofauti.
For real. For real.
Tofauti yake ni nini labda?
Tofauti yangu.
Yes, kwa mimi navyoona rap yako imetulia, hamna fujo fujo. It's like mtu atakitaka kukuelewa
Unataka kumwambiaje Baba Levo yani?
hatumii nguvu yani.
Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya muziki wa aina hiyo?
Mi na base sana kwenye content. Sitaki nitengeneze nyimbo beat kali tu nimefanya yeah, imeisha.
For sure. Yeah.
Unajua nataka iwe na content. Mtu akisikiza anajua huyu jamaa kuna kitu amekiongea, kuna ujumbe fulani mule ndani.
Yeah.
So unajua ni kuwa serious na content yako. Kwa kama hiyo idea ni ya Barbenda, ni kama inaendelea, ina mwendelezo. Kama hiyo ni 1, kuna mpaka 10.
One, yes. Yeah.
Umeona? So zote zinashutiwa video na tutakuwa tuna release.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta verse ya kwanza nimeanza Kiingereza, ya pili Kiswahili.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa nachanganya. So yeah, tofauti ndio hiyo kwamba I like more content than other stuff.
Kuna post yako moja kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimeona umeandika pale "Time will tell." Alafu kwa mara ya kwanza mimi nimeona ile clip ya uliofanya remix ya ngoma ya Kata, nimeona kwa OMMY DIMPOZ mimi.
Ndio.
Mimi nilivyoona nilishangaa kwa sababu ulikuwa umefanya vizuri sana.
Okay.
Yaani kilichokushangaza ukutegemea kama angefanya vizuri.
Nani uzuri. Ehe. Alafu pia uzuri wako yani kwenye kurap, sawa, mimi nimeanza kuona pale by my side, umenielewa?
Okay.
Sijui kwa nini, lakini nafikiri naweza nikasimama na Watanzania wengi ambao wana macho mepesi mepesi, umenielewa? Kwa nini hujafikiria kuja kwa style ya aina ile ambayo umerap humu kwenye ngoma ya Kata,
Yani kwenye Barbenda niwe na style kama ile?
kwenye remix?
Nilichomuelewa yani kutumia aina ya midundo kama ile kufanya mziki wa vile kibiashara.
Ah, sasa hiyo itabidi usubirini album jamani.
Oh
Na usio
Album inakuja.
yeah.
Kwa sababu mimi sio kwamba nafanya mziki ule tu ile serious serious, hapana.
Yeah.
Kama navyosema no fujo, no fujo zipo nyingi tu, tutafanya fujo nyingi sana.
Fujo zipo.
To expect.
Ah, nyingi sana.
Aya, sasa bana, imefika ile time ya kuonyeshwa zile fujo au vipi bana? Mimi nakupa mdundo bana Mex.
Hi.
Prove hicho ambacho umesema hapo. Yeah. Check this out, yo.
Yeah.
Tema is in the building.
Yeah. Tell my in the building. I make millions. But I will.
Ah.
I can do that anytime I move back. I'm hearing the mic. I'm just trying to do this. Everybody be like Judas. It's all good because whenever they see me, they just want to know what the news is. I got the views. Everybody be like, man, this like deuces. But it's okay because now I'm kwa Kiswahili. Mimi ndo yule mchizi ambaye ni tajiri wa mashairi.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Wakishaniona wanasema ujamaa huwezi kupona, kufa kupona kiniona ni kavile Maradona magoli. Niko mundani, I'm so sorry kwa sababu kuna tofauti ya supu na mtori. Ni utamu ule ambao nakupa kama vile Adamu alivyompa Hawa na bado akautupa ile tunda. Mimi ndo yule mchizi.
Tuzungumzie kamera, kamera, kamera.
Yeah.
Yeah.
Kamera, I say, kamera ikinicheki siwezi kumbwela. Mimi ndo yule mchizi ambaye naweza kufufuka na sio kama Mandela. Mimi ndo yule mchizi ambaye nakuwa napiga tizi kwa hizi vocal. Mimi ndo yule mchizi ambaye sio mnoko. Nikija kwenye mic huwa nakuja kama Nike na do it. Mimi ndo yule mchizi ambaye sikosei, spandi bei, niko humu ndani huwezi kunikuta Oyster Bay.
Mchizi pale, mchizi yule pale.
Namaanisha niko na mchizi, yule mchizi enzizo nyumbani tunapiga tizi, tulikuwa tunacheza naye mpira enzizo mwanangu, tulikuwa hatuna hata ajira.
Ndio.
Ni noma sana mwanangu, ilikuwa ni noma enzizo, mpaka tunasoma shule ya Mzizima enzizo, tunaenda hospitali bila hata bima na tunahudumiwa.
We. We.
Yani ni noma, tunatumiwa mi message kwenye simu, inakuwa ni noma.
G. G.
E bana, umetisha kinoma noma bana Mex.
Thank you bro.
Lakini kikubwa ambacho kinazungumziwa mtaani this time around kwamba Mex bana ni msanii mkali wa rap, anafanya vizuri, lakini kinachomkwamisha ni kuflow kwa Kiingereza, au sio? Unahisi ni nini ambacho umekilenga? Ni market ya nje ya mipaka ya Tanzania ama we game yako kwa nini umeamua kuifanya kwa lugha ambayo inakuwa ni ngumu kidogo kwa Watanzania kuelewa kwa haraka?
Mimi nafanya lugha zote mbili. Ko pale ile mtu anaposikiza ngoma, anaposikiza Kiswahili anauchuna, lakini akisikiza Kiingereza tu ile anaweza kaanza kuongea kwamba tukuelewi mzee, hii ngoma bana sidhani kama itaenda.
Yeah. Yeah man.
Lakini tunapoelekea huko to represent Tanzania international wise, inabidi lugha ya Kiingereza kiwepo.
Yeah.
Yaani somewhere inabidi iwepo tu.
Yeah.
Umeona? So muziki wangu mimi nalenga kote kote, Tanzania, East Africa, Africa, then nje ya Africa.
Au sio?
Umeona? So hopefully tunapoelekea huko na teknolojia inapoenda siku hizi social media ndo kila kitu.
For real.
Umeona? Kwa when people see you, they see you. Umeona? So you never know.
Simu itaita lini? Umeona?
Sounds good, sounds good.
Okay, moja kati ya definition za kuwa good MC ni kuwa real. Sawa. Na natumaini hivi karibuni umesikia ngoma ya Stamina, ngoma mpya.
Ile ya masuala ya ndoa.
Asiwaze. Hivi pengine tutegemee situation kama hiyo ikikukuta kwenye maisha yako, unaweza ukaileta kwenye sanaa na kufanya alichokifanya yeye?
Naweza nitafanya, lakini sio kwa idea ile.
Okay.
Nitatafuta idea nyingine ambayo nitawaacha watu wajifikirie. Baada ya kuisha, ni video ikishaisha, mtu atafikiria, jamaa alimaanisha nini?" Watairudia hata mara nne ili kuelewa kilichotokea. Yaani sitokuwa straight to the point kama vile yani.
Yeah.
Hiyo
Okay, so kitendo alichokifanya Stamina kwenye ile nyimbo yake na kuthibitisha, maana amethibitisha kwenye ngoma. Umenielewa? Wewe kama MC rap mkali,
hivi ni ukweli au uongo ule? Maana mimi sijafuatilia.
it's real.
Amesema ni ukweli.
Ah, ni ukweli eh?
Amethibitisha yeye mwenyewe, yeah, kwenye ngoma.
Ah.
Lakini pia kwenye hiyo hiyo scenario kuna mshikaji anaitwa Disaster Vina, ana ngoma yake inaitwa Ndoa Ndoano.
So
Okay.
Sasa inavyosemekana kwamba Stamina ameihariri ile ngoma, yani kila mstari ambao amepiga jamaa yeye ameuchukua afu akaubadilisha akauweka kwenye hivyo ambavyo umezungumza kwamba usingeiweka vile ambavyo jamaa amezungumza directly.
Niliona posti fulani. Okay. Mi navyoona sometimes unajua mawazo yanakuwa na sometimes inafanana, lakini maybe I don't know, lakini
yanafanana.
Mchizi amekazia hapo kwamba mawazo kufanana vipi wakati jamaa yeye ametoa ngoma yake miezi miwili nyuma.
miezi 2 nyuma.
Yeah, afu Stamina ametoa hivi karibuni. Unahisi ni kuishiwa kwa idea ama nini?
Akuishiwa kwa idea hiyo ipo kwa wasanii wengi tu. Umeona, unakuta mtu katoka kupiga ngoma fulani ngumu ya hip hop afu inaofuata dance tu yani
Yeah.
Yeah.
Au sio?
kuendelea yani, kwa sababu ideas zinakuwa kama zinaisha, lakini me I don't believe kama jamaa amechukua lines hizo,
Okay.
Ah,
sidhani.
So Mex kama Mex, kile kitendo wewe unakitafsiri vipi?
sawa.
Cha ku
Cha Stamina kuelezea ile situation afu inaonekana kwamba ni kitu ambacho very personal, private na cha fedheha fedheha kidogo. Unatafsiri vipi?
kama ni real ni sawa, kwa sababu as an MC inabidi uwe real, cha kwanza kabisa kwenye hip hop.
Yep.
Kwa kama yuko real yani unakuwa ukweli.
Man. Like that.
Kama mnamsikiza Hopsin, Hopsin ni rapper yupo Marekani, alikuwa na mke wake ambaye anatoka Australia, walikuwa na mtoto, alafu mke wake akachukua custody ya mtoto na akaondoka naye. Sasa jamaa akatengeneza track kabisa kuelezea ile yote, the whole story. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unaweka fans karibu na situation yako really
Oh, that's good.
Okay.
Yeah.
ili uongeze. Yani unajua sometimes huwezi kukaa na kitu moyoni, unajua ukiongea unaonekana kidogo
Yeah. Una chill. So obviously amefanikiwa kwa sababu ime try, imefanya vizuri.
Actually hata nalipiga chorus ni mwanangu sana, niko naye like studio 24/7.
Yeah.
Okay. Ah, basi ametisha
One of the
Nice.
sana.
best.
Au sio?
Ah.
Aina noma. Wewe ni nani ambaye amekuinspire kwenye hii game ya rap bongo hapa?
Yeah, kuna watu wawili, kuna One The Incredible na Nikki Mbishi.
Ah, au sio?
Yeah, hao wawili tu
Man.
Watu wazito.
Kwa nini One na Nikki?
ni waandishi wazuri.
Yeah.
Yani waandishi wao ni tofauti kabisa yani. Yani wakitaka kuelezea kitu hawaelezi straight to the point, wanaweka unajua ile vina na nini, punchlines fulani, umeona? Kama wana nakwambia ukitaka ukijihisi umeshiba faida umekula hasara. Yani mistari fulani ambazo yani nasema bro, unajua eh?
Inakufanya lazima ufikirie.
Yeah, so vimeni-inspire mimi.
Yeah.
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 Ungeambiwa uchague msanii mmoja wa kufanya naye collaboration ambaye yuko kwenye mainstream na anafanya vizuri sasa hivi wa kuimba, ungemselect nani na kwa nini?
Male au female au yoyote
Male, tuanze na male.
wa kuimba.
Yeah.
Mondi.
Diamond, au sio? Kwa sababu gani?
Najua itanipush, itanipeleka sehemu fulani nikifanya naye. Lakini ukiacha Mondi, Ommy Dimpoz.
Au sio? Ni kitu gani ambacho ukizimii kwenye huu mziki wa Bongo Flava, the way ambavyo unaenda, mambo yake nini?
Yeah.
Kitu gani ambacho upendi yani?
Kinachoendelea kwenye Bongo Flava?
Yeah. Kutokana na mziki jinsi ambavyo unaenda, matukio watu wanavyofanya, kupush game zao.
Labda skendo tu.
Yeah.
Watu wanavyotafuta kiki. Hizo mimi naona hapana, siwezi.
Wewe unaweza ukafanya kiki ili kupush.
Sasa unapiga ni collab na
Labda nifanye labda yani kitu fulani, labda nimeperform, labda nimeenda kwenye show ambayo nihusu, alafu labda nikapewa mic, alafu nika steal the show.
For money.
Ile sio kiki, lakini ni kama kiki.
Yeah, man.
Umeona? Kitu kama hicho.
Kiki za faida.
Si ndio? So watu wana expect lini kupata album yako bana?
Okay.
Na itaitwaje?
Album inaitwa Monsoon Winds.
What?
Yes.
Monsoon?
Winds. Inabidi upige kwanza hiyo neno kwenye Google afu uelewe. Kwa sababu ni winds ambazo enzi hizo watu walikuwa wanatumia upepo hizo kutokea India kuelekea Afrika kwenye maboti.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
So sasa ukiangalia hiyo nature hiyo kama mimi inanihusu. Umeona?
Ah.
Nimetoka Asia, nimekuja Afrika, sasa hivi nafanya Kiswahili na Kiingereza, kwa hiyo nikachukua hiyo concept ya Monsoon Winds.
Sounds dope.
Yeah, album kama sikosei itatoka kwenye March au April hivi.
Yeah.
Na Black Beats ndo producer.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Yeah.
Utakuwa umehusisha kina nani humu ndani?
Wapo wengi. Wapo wengi. Yupo one yupo mule.
Yeah.
Kuna mwimbaji anaitwa Chi, one of the best female singers.
Yeah man.
And you need to listen to her kabisa.
Au sio?
Straight facts.
Yeah man.
Na yeah, kuna One Chi, kuna VIC, na Pablo.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, mi nimefurahi sana kupiga story na wewe na nadhani itakuwa ni time poa ya kuweza kuitambulisha Barbenda, au sio?
Yeah.
Eh?
Sure.
For the very first time.
Yeah.
Alafu kitu gani ambacho ungependa kushare na yule ambaye atakutazama kupitia Global TV Online na anakusikiliza sasa hivi plus 255?
Barbenda kwanza ni series ambao una mwendelezo, so be on the lookout for the next part, itakuwa inaendelea.
Yeah.
Ipo kwenye YouTube channel yangu ya Mex Cortez, subscribe.
Yeah man.
Follow me on Instagram mex.tz. Album coming soon.
You already know.
Mex, tunakushukuru sana kwa time yako my brother.
No worries, man.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.